Ukandamizaji haukupi pumzi Denge, unakukaba roho.
Na watu wengine wanateseka kwa matokeo ya matendo yako.
Nitastarehe tu pale wazungu watapoondoka Zanzibar.
So 2016 nikakaa na wachapishaji Mkuki na Nyota, nikawaambia mimi ninayo idea, kitabu cha Vuta N'KUVUTE ukisoma, yani ni kama ina lugha ya kisinema kabisa, taswira ile ya Zanzibar miaka 50 za nyuma unakipata kila kitu, yani
Mm.
Eh.
anakuchorea, katumia maneno lakini ni kama ni mchoraji yule.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimevutia sana na kitabu, tukaongea nao wakakubali, tukaanza hiyo process.
Mm.
Hasa ile process inachukua utafiti.
Okay.
Utafiti kachukua miaka 2 mfululizo, nikaenda kuishi Zanzibar, Unguja, nikapita Pemba hadi Tumbatu nikafika.
Okay.
Mm.
I see.
Maana nataka niwakilishe pwani.
Eh.
Kwa tukaanza hiyo kazi, tukatafuta waigizaji kama kina Gudrun, Ikhlas, watu wengine, Siti Amina kutoka Zanzibar.
Mm.
Tukapata watu ambao wana kipaji cha hali ya juu, lakini hawajapata fursa bado kuja kuonyesha kipaji chao.
Okay.
Eti wewe umwamini Mwenyezi Mungu?
Akili yangu ni huru.
Ndio tukaanza filamu yetu, tukashoot siku 27 huko Zanzibar, tukazindua kimataifa mwaka jana mwezi wa 9 huko Toronto kwenye matamasha makubwa yale.
Mm. Okay.
Ah, Toronto yenyewe au hii ya Tabora?
Ndio.
Toronto yenyewe Japanese, si ndio eh?
Eh.
Toronto ya Japani,
Okay.
Eh, manake watu wanajua na Mheshimiwa Aggrey Mwanri aliacha amesema Tabora ni Toronto, bora umeisema kabisa
hapana Japani.
Ya Japani ile yenyewe yani.
yenyewe.
Ndio, Toronto, Canada.
Eh, sawa.
Okay.
Okay.
Na huko kwenye matamasha makubwa inaitwa Toronto International Film Festival, ikafanya vizuri, viti vyote vikauzwa, na baada ya hapo Burkina Faso tukashinda, FESPACO, Rwanda, Palm Springs, Santa Barbara, California, hadi New York juzi nilikuwepo pale, na wamepokea filamu vizuri mno.
Yes.
Mm.
Yani ile njaa ya filamu za Kiswahili watu wanayo.
Ah.
Wanayo.
Kwa hiyo walikuita Columbus kule. Oh, Columbus.
Good run, yeah.
Eh.
Yeah, kwa namna hiyo tukaona kwamba kweli filamu hiyo watu wanaipenda, ukiachana na rika, sijui nchi, uraia wapi, kila kitu, kwa sababu kuna lugha ya Kiswahili tunakitumia, lakini vile vile kuna subtitles za Kiingereza, za Kifaransa, za Kiarabu, na
Za Kiingereza.
Mm.
Ah.
tunategemea pia huko mbeleni inaweza iwe ya Kichina na kadhalika.
Okay.
Okay.
Mm.
Ma filamu lugha yake ni picha.
Ah, safi sana.
Mm, mm, mm.
Eh.
Kwa sote tunaelewa.
Mm.
Eh, sana.
Ndio.
Mm.
Eh.
Na kwa jambo lingine pia, hiyo filamu tuna mipango ya kupeleka shuleni, kwa sababu kitabu kinafundishwa tayari huko
Mhm.
Yeah.
shuleni na wanafunzi wanakisoma, lakini kama ulivyosema kwamba sasa hivi tumekuwa wavivu kidogo kusoma vitabu,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
hasa vijana wetu hawajui namna ya kusoma kitabu. Mtu anaona page nyingi anaweka tu chini.
Mm.
Hasa ukiwa unafundisha kitabu shuleni, alafu pamoja na kitabu unakuja kuonyesha filamu, hapa sasa umefanya kitu.
Yeah, of course hata wanafunzi huwa wanazihadithia sana filamu unajua
Mm.
Yeah.
kuliko hata ukimwambia ahadithie historia ilikuwaje.
Yeah.
Mm.
Lakini kwenye movie anachambua moja mpaka lingine. Kwa hiyo nadhani pia ni njia rahisi.
Ndio.